Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb alladhi ja'ala likulli dhi bidaya nihaya fala dawama fi hadhihi alhaya zamanan kana au makana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah yuqallibu al-layla wan-nahar la yajri alayhi zaman wala yahwihi makan wa huwa ala makanin qabla khalqil makani wa lam yataghayyar amma kan. Alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu law kana kayfa kana yakun. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah, imam as-saimin, imam al-muttaqin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi alladhina sanu siyamahum 'anil laghwi wal kadhibi mu'ridin, fakanu humul faizin. Allahumma fasalli wa sallim ala man narju lahu alwasila wal fadila wad darajata al-aliyata ar-rafi'a, Sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin al-mukhlisin.
Sallallahu sallallahu
Amma ba'd. Ahbabi, الجالس معنا فيها يجب أن تقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد، وتحيتنا إليك يا سيدي يا رسول الله يا أبا القاسم هي الصلاة والسلام عليك. أحبة الأكارم، أنتقل بحضراتكم الآن بأجنحة من ريش الإيمان إلى رمضان. تعالوا معي لنضع اللمسات الأخيرة على رمضان الرحيل. بالأمس كنا ننتظر بقدوم رمضان واليوم نودعه. أين رمضان الآن؟ رمضان ولا. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayestahiki kushukuriwa na salamu zetu kwenda kwa mtume wetu Muhammad
sallallahu alayhi
na ali zake na masahaba zake, na hasa kwa siku hii ya leo tukithirisheni juu ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwenyewe siku hii akiita Al-Azhar, wakati aliposema sallu alayya lailatal gharra'i wal azhar fa inna salatakum tu'radu alayhi. Akthiru bis salati ala al-habibi Muhammad, adimi salata ala al-habibi Muhammad, faqabuluha hatman biduni taraddudi. A'maluna baina alqabuli wa raddiha illa as-salata ala an-nabiy Muhammad. Ruhi bihubbika fi dhiyai tahimu والشوق مني في هواك عظيم والقلب مسرور بذكر محمد وفي ذكره نور وفيه نعيم.
sallallahu alayhi.
Arahu amami waqifan wa qala li qad azamtu ala arrahil. Ramadhani iko mbele yangu na huku kinambia mgeni wetu huyu mkarimu na maaga. Mgeni atuambia na maaga. Wa inda ghurubi shamsi yawm thulatha wal arba'a yakunu Ramadan qad akhadha awraq al-ibad liyu'ridaha ala al-malik. Siku ya Ijumaa 4 kuamkia Ijumaa 5 au Ijumaa 5 kuamkia Alhamisi, Ramadhani itakuwa ishakusanya faili za waja na kuipeleka na kuzipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almaqbul, hani'an laka bithawabin tuthabu fi. Ikiwa somo yako imekubalika mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakupa congratulation. Wa bushraka idha amanaka rabbu min iqabi, furaha ni yako ikiwa Mwenyezi Mungu amekuondosha katika kumi hili tulilonalo katika eneo la watu wa motoni, akakuweka katika watu wa peponi, ukaenda ukatangamana na Alhabibu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Siku hiyo ukawa utakuwa katika rayat Alhabibi Muhammad. Siku hiyo nafasi kubwa kwako wewe, Mwenyezi Mungu akawa atakuita hasa wewe barobaro. Mwenyezi Mungu atakuita aina shab alladhi nashaa fi ibadati udhilluhu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Na ibada tuangalieni wakati alhadhir huu tulionao na wakati wa nyuma, dini iliinuliwa na mabarobaro. Mabarobaro ndio walikuwa mstari wa mbele na walikula yamini kwamba watakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wakati aliposema Mtume halafani ya shabab, halafani ya shabab, mabarobaro walikula yamini kwamba watakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tuangalie na wakati huu wa leo tuliopo, tusiende mbali, tuangalie hivi sasa tuliopo hapa msikiti Shibu, wengi nani? Mabarobaro, wengi walioko mabarobaro. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda nyinyi mabarobaro akisema uhibbu ta'iina wa hubbi lishabi ta'i ashad. Mimi nampenda kumpenda mvulana ambaye kwamba alainukia na ibada, na mapenzi yangu haya na kipimo kumpenda mvulana kama huyo. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Nuwaddi'uka ya Ramadan, salamun alayka yawma halalta diyara almu'minina fanawwarta albuyuta bilquran. Salamun alayk yawma halalta diyara almu'minina fanawwarta albuyuta bilquran. Salamun alayka wa ala qulubina faqarrabtaha lima'rifati alwahid ad-dayyan. Salamun alayka yawma wasalta arhamana. Salamun alayka, salamun alayka yawma jama'ta shamlana. Salamun alayka yawma amarta buyutana wa amarta buyut Allah bis-salah. Salamun alayka wa ala salati at-tarawih. Salamun alayka wa ala lailatil qadri. Ndugu zanguni, tuko katika masiku yaliyobakia kuutafuta usiku mtukufu kama huu. Kaifa naltamisu lailatal qadri?
Wa idha alimna ayya laila lailatal qadri madha naqulu fiha, vipi tutautafuta usiku kama huu? Faqala alhabibu Muhammad iltamisuha fil ashr alawakhir min Ramadan, iltamisu lailatal qadri fil ashr alawakhir min Ramadan. Kwanza Mwenyezi Mungu akikuwafikia na usiku kama huu, hani'an lak, unaandikiwa thawabu za miaka 83 na miezi 4. Ni neema iliyoje! Pili, unasamehewa madhambi ulionayo yote. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ya salam. Jambo jingine, usiku kama huu Mwenyezi Mungu akikuwafikia yale ambayo kwamba unayoyatarajia kwake yeye yote anakutimizia. Lailatu sharaf min dhi sharaf min malakin dhi sharaf ila rasulin dhi sharaf ila ummati Muhammad dhati sharaf. Lakini usiku kama huu akhfa Allahu subhanahu wa ta'ala kama akhfa ridha. Usiku kama huu ameufita kama alivyozifita radhi zake. Akhfa hadhihi al-laila kama akhfa ismahu al-a'zam, akhfa hadhihi al-laila kama akhfa as-sa'a, akhfa hadhihi al-laila kama akhfa sa'at al-ijaba yawm al-jum'ah. Usiku huu ameufita kama alivyofita radhi zake, kama alivyofita jina lake tukufu, kama alivyofita saatul ijaba siku hii ya Ijumaa, kama alivyofita qiyama. Iltamisuha fil ashr al awakhir min Ramadhan. Na kuanza kuutafuta usiku kama huu, tutafuteni mtana mwanzo, tuleni chakula cha halali, tunywe maji ya halali, tuate kusema urongo. Na mrongo wa kwanza ni fundi. Wakati mmoja Sheikhul Islami yule aliyezikwa msikiti wa Mbaruku pale, alimpa fundi kumtengenezea viatu, na viatu za kwetu si huwa ni makubadhi, ni ngozi kuanzia chini mpaka juu, haiwezi kushoneka, lazima uitumbukize kwenye maji. Fundi akatukua viatu vya shekhe akaziingiza kwenye maji, jina lake akiitwa Abdurrahmani au Mwenye Abudi. Shekhe, ndo tukue viatu vako kesho. Sharifu, ndo tukue viatu zako kesho. Sawa, insha Allah. Akaenda zake. Alipokuja yule yuwaja akazitukua akaziingiza kwenye maji. Haya, vipi fundi? Akamba sikubahatikiwa jana, nilizidiwa na kazi, ni hivi ni hivi. Sawa. Siku ya tatu akija amuona shekhe aziingiza kwenye maji, akamba sikiliza fundi, mimi sikukupa viatu, nilikupa viatu kunitengenezea, sikukupa viatu kuzifundisha kuogelea. Nakupa viatu kunitengenezea, sikukupa viatu kuzifundisha kuogelea. Kuutafuta usiku kama huu, ndugu zanguni, katika usiku wa Lailatul Qadri, Mtume sallallahu alayhi wasallam amuita sahaba akamweka mbele zake, awambia la takun ka fulani kana yaqumu al-laila wala yaqumu biqiyami al-layl, kana yaqumu al-layl wala yaqumu biqiyami al-layl. Alikuwa akisimama usiku akiteza karata, akisimama usiku akiteza bao, akisimama usiku akiteza duna, akisimama usiku akila marungi, lakini alikuwa hasimami kwa ibada usiku nzima. Watu wako katika salatu tahajjudi, yeye hula marungi, amesimama usiku.
Lakini hakusimama kwa ibada, amekaa mpaka alfajiri ateza karata. Na tukizungumza marungi, ndugu zanguni, marungi ni haramu, tukitaka tusitake, marungi ni haramu. Wakati mmoja nakumbuka mabwana wenyewe wakinielezea kwa walikula marungi. Baada ya kula marungi usiku wa saa 8 wanaondoka katika vikao zao. Je, kwanza ni halali uondoke katika vikao vyako usiku wa saa 8 ndio uenda nyumbani kwako? Bwana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda alimuona sahaba mmoja baada salati al-isha, akamuuliza, a anta mutazawwij, umeoa wewe? Kama naam. Akamwambia, kesho nikikuona saa kama hii uko barabarani utakula mboko. Na ni baada salati al-isha, nikikuona tena barabarani, bibi yako nenda kakae na bibi yako, kuna mengi ya kufanya, kuna mengi ya kuizungumza katika mustakbali wa mbele unaokuja. Wafanya nini barabarani saa hii na wewe una bibi? Sisi tuna mabibi tukae mpaka saa 8 za usiku. Wakaondoka. Walipoondoka, walipofika mbele, kuna ndia ya shortcut, kuna na ndia ndefu, lakini ndia ya shortcut hawawezi kupita, ndia nyembamba, kuna kitotoro. Sasa wakatoa mashauri kwa kwamba wasukume nyumba, wakavua nguo zote, kila mmoja akabakisha kustumu tu. Wakachukua nguo wakaziweka mahali pamoja, likasukumwa nyumba, ikasukumwa nyumba. Kuna mwivi akipita akachukua zile nguo zote akaenda nazo. Kukasukumwa nyumba, majasho yamemiminika. Kisha mmoja akauliza, jamanini, lakini hii nyumba yenda? Ule mmoja akazunguka nyuma, asema nyumba imekwenda sana, hata nguo hatuzioni tena. Yatembea nyumba hii, nguo hatuzioni. Kisha mwasema marungi si haramu. Jamaa wengine wawili wako hapa bondeni, wankula marungi yao tarehe 15 mwezi wa ng'ara ushalingana rauni yake. Huyu mmoja amwambia, uliona jua lilivyotoka leo? Yule mwingine amwambia, hili si jua, mwezi. Jua mwezi. Mara kuna mtu nzima mmoja yuwaja atoka sehemu za kwetu za Lamu, atoka kwetu Siu, yuwaja akija naye bangi mpaka hapa. Ngojea huwa atatuamulia. Mzee, shikamoo, marhaba, hebu tuamulie, mimi nasema hili njua, huyu asema mwezi, hebu tufafanulie huu mwezi au njua? Akaika mikono akaenda hivi akaenda hivi, akamwambia mwanangu, mimi ni mgeni sijui. Yeye ni mgeni kutoka Siu, hajui mwezi au njua. Ara Ramadhanu al-yawm yujahizu al-awraq, Ramadhani za kunda faili. Wayuwaddi'una, Ramadhani yatuaga. Ramadhan yabki, Ramadhan yabki, Ramadhan yabki. Ramadhani yalia, ndugu zanguni, ndugu zanguni, Ramadhani yalia. Walimadha la tabki, na kwa nini isilie? Isma'u al-ijaba wa fil ijaba fihi ajab. Sa'altu Ramadhan, niliuliza Ramadhani, limadha tabki ya Ramadhan, mbona Ramadhani walia? Faajabani qaila kaifa la abki, kaifa la abki wa ahli jami'an sayauduna ila al'ada wa yatrukuna al'ibada, kaifa la abki. Subhana. Ramadhani yalia, ndugu zangu, yasema kwa nini nisilie na watu wangu wataregea kwenye ada zao wawate ibada. Wayuqillu fiha arraki' wassajid, watakuwa wachache wenye kuja kuswali. Tahzanu almasajid, misikiti itakuwa na huzuni. Watutfiu almasabih, angalia leo Taa zote za shibu za waka, Ramadhani ikimalizika, hebu na ziwake sampuli kama hii hazitowaka. Watutfiu almasabih wa tanqati'u salatu tarawih, itakuwa hakuna tena salatu tarawih. Widaan ya Ramadhan, innal aina latadma, innal aina latadma. Mgeni wetu kutuondokea, jito lazima libubujike matozi, jito lazima libubujike matozi. Walqalbu yahzan, na moyo na masikitiko kuondokewa na mgeni kama huyo. Walakin la naqulu lima yughdhibu Allah, hatusemi yenye kumkasirisha Mungu. Wa inna lifiraqika ya Ramadhan lamahzunun, mgeni tukiapa mbele za Mwenyezi Mungu kutuondokea tuko na huzuni. Wa inna lifiraqika ya Ramadhan lamahzunun. Wadaan ya Ramadhan, fawallahi ma adri kam wahidan minna satakuluhum al-ardh baina Ramadhan hadha wa Ramadhan al-qadim, wala adri atalqana waqad baqiya al-haya au fi at-turabi dafina. Hatujui tutakuwa hali hii Ramadhani nyingine itakokuja au tutakuwa kikoani. Wa hal sanakunu fi mithli hadhihi al-ayyam al-fadila, tutakuwa katika siku hizi ambazo kwamba al-mubarak, fi baitin min buyuti llah. Allahumma in kunta ta'lamu anna lana baqiya min al-umri fawaffiqna lima fihi ridhak. Ikiwa tutakuwa hali hii tulivyo mpaka mwaka utakaokuja, basi Mwenyezi Mungu tuingize katika radhi zako, tuingize katika rehema zako, tuingize katika hali iliyo mzuri katika amani yako. Wa in kunta ta'lamu annana sanaqdi Ramadan alqadim fi ad-dar al-akhirah fajma' bainana wa baina hawd al-habibi Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Ya Allah, ya Rahman, ha ana dha waqifun inda babika fala tatrudna, nas'aluka mas'alata almiskin wa mimma nas'aluka ya Allah anta a'lamu minna, anta alimu alghaibi wash-shahada, anta alimu sirri wa akhfa, anta allamu al-ghuyub. Wa hadha al-yawm يوم الجمعة الأخيرة من رمضان، وهذا اليوم يوم الجمعة الأخيرة من رمضان، ولعل الساعة تكون ساعة الإجابة. Ndugu zanguni, tuko katika Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Hakuna Ijumaa itakayokuja mbeleni tena ikawa ni Ramadhani, Ijumaa ya mwisho. Na huenda ikawa wakati kama huu wa kumuomba Mwenyezi Mungu iwe ni saatul ijaba. Allahumma arham ibadaka as-saimin, Allahumma arham ibadaka al-qaimin, Allahumma arham ibadaka ar-raki'in, Allahumma arham ibadaka as-sajidin, talibina ridhaka ya rabbal alamin.
آمين. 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 آمين.
Hawa wote waliokuja hapa Mwenyezi Mungu hawataki lolote, wataka radhi zako.
Waingize katika radhi zako ya Rabbal Alamin, waingize katika rehema zako ya Rabbal Alamin. Talibina afu, wataka msamaha wako ya Rabbi, fa'fu anhum. Allahumma inna da'awnaka biikhtilafi alsinatina. Mwenyezi Mungu, hapa tulioko hapa sisi kila mmoja ana ulimi wake anaoizungumza. Wengine waizungumza hivi, wengine waizungumza lugha hii, wengine wanaizungumza lugha hii. Wadaunaka biikhtilafi alwanina, na tukuomba ikiwa hapa tuliopo Shibu rangi zetu mbalimbali. Narju rahmataka wa nakhsha adhabak. Ya Allah, ya Allah, inna ajsadana dhuafa, mili yetu ndio hii Mungu aiona madhaifu. La naqdiru ala hari narika dunia, ikiwa joto la ulimwenguni Mwenyezi Mungu latushinda, atuhriquna, Mungu atuhriquna, utakwenda kutuingiza kwenye moto wako? Ikiwa joto la ulimwenguni latushinda, atuhriquna. Fa aina makhafatuna wa aina rajauna, ule uoga wetu utakuwa uko wapi kwako wewe, na matarajio yetu yatakuwa uko wapi kwako wewe? Farajauna afuka ya rabbal alamin. Allahumma inna hadha juhudana biqiyami al-layl wa inna hadha juhudana bisiyami Ramadan. Allahumma inna hadha juhudana bitilawati al-Quran wa ala Allahumma inna hadha juhudana ya rabbal alamin bitilawati al-Quran ala hadha al-juhd, ala hadha al-juhd ya Allah, thabbit aqdamana ala dini al-habibi Muhammad, thabbit aqdamana ala dini al-habibi Muhammad ya rabbal alamin. ونور قبورنا يا أرحم الراحمين، واجعل الجنة الفردوس مأوانا يا الله. Matarajio yetu tunapoondoka ulimwenguni baada ya kuhesabiwa, tukiondoka kwenye kivuli chako, tukiwa chini ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukifuatana na Bwana Muhammad, mashukio yetu tushukie katika Jannatul Firdaus al-A'la ma'a al-Habibi Muhammad ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Katika mwezi huu wa Ramadhani mwisho, tujitahidi katika kutafuta riziki za halali makumi yaliyobakia. Hivi si mbali ya kuja mashtaka kwetu, sio Ramadhani jamaa twaiba. Wavulana wawili wakwenda kuiba mbuzi. Namalizia darasa yangu. Ule mbuzi aliyomuiba wakaenda wakamuuza rasini, kunaitwa faza. Moja wapo, ukisema rasini, ukisema faza ni sawa. Sasa rasini ukiingia lazima upite mlangoni polisi pale. Walipopita mlangoni polisi, huyu mmoja akamwambia, sikiliza wewe mwenye mbuzi, picha hapo, ikiwa utashikwa mimi nitakwenda kupeleka habari, tusishikwe sote wawili. Akawa hakuna mwenye kupeleka habari. Akapita yule salama salimini na mbuzi wake. Akifika mbele jua lazama tena, akapambana na mwenyeji wake. Yule mwenyeji wake akamwambia, wenda wapi? Akamwambia, nakuja na mbuzi huyu kumuuza, kesho ni Idi, takwenda kununua nguo za sikukuu. Basi ununue nguo za sikukuu za haramu. Akamwambia, kwanza ndio upate chama la maji hapa. Mwadhini waadhiniwa, akapata chama la maji, akafuturu pale. Baada ya kusha kufuturu, Sharifu akitoka mbuzi yashaibwa. Mbuzi yashaibwa. Huyu mwenyeji akamwambia, utakwenda kumwambia nini yule mwenzako? Hatakuona wewe umemfanyia khiana. Akamwambia, nitajibu, nitajua na nakwenda kumjibu. Wakaondoka, akaondoka yeye na mwenyeji wake mpaka kwa yule mwenzani wake. Akifika, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ushamuuza mbuzi? Akamwambia naam, nishamuuza. Kwa bei gani? Akamwambia namuuza kwa bei tulionunulia. Namuuza kwa bei tulionunulia. Huyu mwenyeji akamwambia hakumuuza. Akamwambia nishafahamu.
Sharifu, shika uwanda wako.